Ni msichana mdogo aliyetunukiwa tuzo mbalimbali barani Afrika ikiwemo Zikomo ya kule nchini Zambia.
Jessica Mshama ambaye ni mjasiriamali bora wa mwaka Afrika. Hongera sana. Jamani, huyu anaongoza Afrika nzima kuwa mjasiriamali. Kwa hiyo wajasiriamali wa humu ndani naamini tutajifunza kwa huyu binti yetu Jessica Mshama.
Ni kwa vigezo gani vilivyomfanya atunukiwe tuzo hii? Mimi ni Hadija Halifa. Ni nani kwa siku ya leo tuliomtembelea? Salia hapo. Anaimba, huu ni muda wake wa chakula cha mchana, lakini anajaribu kufanya mazoezi yake. Twende tukamsikilize cha taratibu.
Safari yangu ya kuitumikia jamii yangu nilianza nikiwa mdogo. Nakumbuka nilikuwa na miaka 7. Nilianza kwanza kwa kuimba, mimi na dada zangu, bado tunaendelea kuimba, lakini tulianza wakati tupo wadogo sana, tunaimba kwa ajili ya taifa, tunaimba kwa ajili ya vitu ambavyo vinatokea kama kuhamasisha jamii kupingana na masuala ya rushwa, kuhamasisha jamii waipende nchi yao, nyimbo ya Tanzania. Kwa hiyo tumekuwa tukijitolea kwa vingi. Na jamii nyingi zinaamini mtoto wa kike hawezi, mtoto wa kike hawezi kumiliki vitu vikubwa au kumiliki hata shule namna hii. Lakini leo hii mtu akija shuleni kwetu akitaka kuzungumza na mkurugenzi anaona ni mtoto wa kike tena mdogo.
Tuje hapa, wazazi wakiwa wanakuja wanataka kukutana na wewe, kitu gani ambacho kinatokea hapo?
Kwanza kabisa wanashangaa nimewezaje katika umri wangu kuwa mkurugenzi wa shule, lakini pia nimewezaje kuwa binti mdogo ambaye naweza kufanya shughuli hizi zote ambazo wakiniona nikifanya kwa ajili ya jamii yangu.
Tuje katika ulimwengu wa siasa, ni kitu gani kikubwa ulikifanya ambapo hata ukienda katika mikutano mikubwa tuna kitu hicho kina kuwepo, tukienda katika mikutano ya namna hii kitu kikubwa kinakuwepo? Ni kitu gani hasa ulikifanya?
Nakumbuka kabisa katika harakati zote za kisiasa, nimekuwa na mchango mkubwa kupitia kwanza sanaa, mimi nikiwa mwimbaji, lakini kupitia slogan ambayo inaitwa Kazi Iendelee. Mimi ndo mwimbaji ambao niliimba nyimbo ya Kazi Iendelee na mpaka sasa inatumika kama slogan ya taifa.
Na vijana machinga
Kwa ni kitu kikubwa ambacho naamini kabisa kimeacha alama na kitaendelea kuacha alama katika awamu hii ya 6 ya mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Harakati za Jessica zimeshaanza kutoa matunda na kusaidia vijana wenzake katika ajira, hasa wasichana. Nikuulize wewe hapo, harakati zako zimewezaje kusaidia jamii yako? Lakini niandikie hapo chini. Mimi na wewe twende tukaangalie harakati zake zimewezaje kusaidia jamii yake na wanamchukuliaje?
Kijana ambaye anaonyesha bidii katika kufanya kazi na pia ana ndoto kubwa ukilinganisha na vijana wa sasa hivi, na alionyesha kwamba ni msichana ambaye ana uthubutu.
Ni mtoto wa kike ambaye nyota yake imekuwa, ameweza kumiliki vitu vikubwa na hata kutoa ajira kwa watu wengine. Tukizungumzia kama shuleni, ni mtoto wa kike ambaye amefanikiwa na sasa hivi ni director ambaye anasimamia shule ya Sumta Digital. Kwa hiyo nikiona nyota mtoto kike imeng'ara, kiukweli napata hamasa kubwa ya kufanya vitu ambavyo hata nilikuwa naogopa kuvifanya.
Kwa kifupi ni mfano hai wa kuigwa. Kwa hiyo napenda kutoa rai hata kwa mabinti wengine wote walioko huko nyumbani wanaoona shule ni kazi, ni umuhimu zaidi kuzingatia katika elimu.
Ukiwa kama msichana, changamoto ambazo tunazipitia na nadhani ni wasichana wengi wanazipitia. Ya kwanza kabisa kutokuaminika kwa sababu ya umri, lakini kwa sababu ya jinsia. Wengi wanaamini kwamba wanawake hawawezi au wasichana wadogo hawajui wanachokitaka.
Unawezaje?
Naweza kukabiliana na hizi changamoto Kwanza kwa kuwa focused na nazidi kuwa mbunifu ili niweze kuwaaminisha zaidi jamii yangu kwamba ninaweza kuliko wanavyonidhania.
Mimi na wewe unayenitazama bado tuna nafasi ya kuviondoa vitu hivi viwili. Kwanza, mtazamo wa kijinsia; pili, mtazamo wa kiumri. Tukifanikiwa kuviondoa vitu hivi viwili, kila mmoja pale alipo ataweza kuleta maendeleo kwa nafasi yake. Mimi ni Hadija Halifa, hadi juma jingine, kwa heri.